Pride.
Uhali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lebabas kutokea maeneo ya Sanya Juu Siha huku mkoani Kilimanjaro. Leo hii tumerudi tena kwenye nyumba hii ambayo tuliwahi kukaa hapa miaka kama mitatu iliyopita tukiwa na mzee Frank Mfinanga akizungumza juu ya kupaza sauti akilalamikia kitendo cha kijana wake kufungwa jela kipindi hicho akiwa amekaa zaidi ya miaka mitatu katika gereza la Karanga hapa mkoani Kilimanjaro. Na kikubwa ambacho alieleza ni kwamba tulitoka kumhoji kwanza binti ambaye anafahamika kwa jina la Maria, na Maria naye akaja akakiri kipindi hicho alikuwa anajutia mwaka 2020 kwamba alitoa ushahidi uliopelekea Tumaini Frank Mfinanga ambaye yuko upande wangu wa kulia kufungwa jela miaka 60. Kwa hiyo tulipotoka kumhoji binti yule ambaye alidai kwamba nafsi yake inamsuta kwa sababu kipindi anapewa ujauzito alikuwa ni mwanafunzi, lakini alishinikizwa na wazazi wake kumtaja kijana Tumaini kwamba ndiye mhusika wa ujauzito. Hivyo kwa sheria zetu ukienda mahakamani mwanafunzi akiwa na ujauzito shtaka la kwanza linakuwa ni kubaka, kwa sababu unakuwa umefanya naye tendo la ndoa akiwa chini ya miaka 18, lakini pia hiyo ujauzito pia inaonekana kwamba ni kosa jingine la jinai. Kwa hiyo akapigwa 30 kwenye kubaka Tumaini na 30 pia kwenye ujauzito akawa amepigwa miaka 60. Kwa wakati tunafanya interview ile tulivyokuja hapa kwa mara ya kwanza, binti yule pamoja na baba wa Tumaini walieleza vielelezo vya maandishi ambavyo binti yule alikiri kwamba alikuwa anasutwa na nafsi kutokana na kumsingizia Tumaini. Sasa leo tumerudi kwa namna nyingine ikiwa imepita miaka mitatu. Mwezi uliopita pia tulizungumza na Frank Mfinanga, alikuja kwenye ofisi zetu zilizopo Arusha, akaeleza kwamba hakuna mabadiliko yoyote juu ya kesi ya mtoto wake, na japo aliomba msaada wa kusaidika, na alipofika ofisini tukafanya naye mahojiano. Baada ya hapo pia nikamwezesha kwenda kwenye ofisi za watetezi wa haki za binadamu. Alipofika pale nikamkabidhisha mapokezi, taratibu zingine zikafuata, ikawa imebakia hatua ya kwenda kwa kiongozi ambaye tuliamini angemsikiliza, lakini mimi nikamwacha pale. Baada ya kama nusu saa akatoka akanipigia simu, kwa wapi kijana wangu? Nikamwambia mimi niko mjini, kuna shughuli nyingine naifanya. Akaniambia bana, nimefika, nilivyotoa maelezo yangu wakasema mbona kama umechanganyikiwa mzee, una akili timamu? Yaani mtoto wako amefungwa miaka 60, kashatumikia miaka 5. Leo hii unasema kwamba alikuwa hana hatia wakati tayari ameshafungwa, au una tatizo la akili? Akaeleza hapana, binti ambaye alisababisha yeye mwenyewe, na maelezo yake pia maandishi, lakini aliongea kwa viongozi wa dini kwamba alimsingizia mwanangu, naomba msaada wa kisheria, lakini ni kama walimpuuza, wakahisi kwamba akili yake ilikuwa haijakaa sawa. Tuachane na hayo. Leo hii tumekuja hapa baada ya siku ya juzi mahakama ya rufani kutengua maamuzi ya hukumu ya mahakama ya hakimu mkazi Moshi ambayo yalimhukumu Tumaini miaka 60 kwa kumkuta na kosa la kumbaka Maria, lakini pia kumpatia ujauzito. Jana prosesi baada ya kutoka kwa remove order mahakamani na prosesi hizo kukamilika, akawa amerejeshwa hapa nyumbani Tumaini na mzazi wake pamoja na marafiki na majirani na ndugu wengine ambao walimfuata. Kukawa kuna sherehe kubwa sana hapa, watu walifurahi, unaambiwa kijiji kizima kilifurahi. Na sisi tukampa nafasi ya kupumzika kwanza ili leo tuje tuzungumze naye, kwa sababu akili na mwili baada ya mazingira yale ya gerezani na kupumzika kidogo, tunaamini ana uwezo wa kutuambia mengi ambayo labda huenda tulikuwa tuyafahamu, ama angeongea mwingine angeongea tofauti na yeye. Tumaini, hongera kwanza kwa kuwa uraiani.
Nashukuru sana.
Watu wengi wamependa kufahamu kwa nini wewe Tumaini ulitajwa kwenye ile kesi na sio mtu mwingine. Wewe mwenyewe kwa kinywa chako, labda tulisikia mengi, lakini wewe unahisi kwa nini ulikuwa wewe na ilikuwaje na siku hiyo hadi unakamatwa?
Kwa nini mimi? Ni kwa sababu kama jinsi alivyosema kwamba wazazi wake ndio wamemshinikiza kunitaja mimi kwamba mimi ni mhusika niliyempatia ujauzito huo, angali sie. Na ndio maana alikuja kusema kwamba ukweli kwamba si mimi. Na mimi sio mimi nilihusika na ujauzito huo, na wala sijawahi kuwa na mahusiano naye katika siku zote ya mahusiano. Siku zote mimi nilikuwa namuona tu kama jirani na mwanafunzi mwenzangu. Sikuwa na ukaribu naye sana kivile ambapo unaweza kupelekea hata saa nyingine kuleta shaka kubwa kwamba mimi nahusika kuwa na ujauzito naye. Hapana kabisa.
Ile mwaka 2018 wakati tukio hili linatokea, position zenu zilikuwaje? Wewe ulikuwa umeshamaliza shule au alikuwa bado anasoma? Na kama wote mlikuwa mnasoma, mlikuwa Shule gani na ilikuwa level gani?
Tulikuwa tunasoma kidato nani, Kilingi Secondary School. Ilikuwa ni kidato cha 4 ndo nimemaliza, naye alikuwa kidato cha pili. Yuko karibia kufanya mitihani, alikuwa anafanya mitihani. Mimi tayari niko uraiani kwa kusubiri matokeo ya kidato cha 4. Ndio.
Hamkuwahi kuwa na ukaribu wowote hata ule wa urafiki?
Ukaribu ukwepo, yani ni salamu na kupishana. Labda saa nyingine labda tumetoka, kwa sababu mimi natoka hivi, anatoka upande mwingine, tumekutana huku barabarani kuongozana tu kidogo kwenda shuleni basi.
Na unakumbuka tarehe uliokamatwa na ulivyokamatwa, labda ilikuwaje ule mchaka mchaka wa polisi hadi kufika mahakamani, na ulitegemea ingekuwa hayo?
Nilikamatwa tarehe 27 mwezi wa 12 2016. Ilikuwa saa 7 mchana siku hiyo. Nilikuwa nimetoka siku hiyo, sikuwa nimeenda kazini, ambapo hapo kazini tulikuwa tunafanya kanisa moja liko jirani. Tulikuwa tumetoka, nimepumzika siku hiyo, sijaenda kazini. Kwa nimetoka mida ya saa 7 hivi nimetoka nikaenda kunywa kinywaji hapo, soda hapo dukani hapo. Sasa wakati nimekunywa pale soda, nimekaa kwenye benchi, nikatoka pale, nikavuka barabara, nikaenda kanisani pale, nikamkuta fundi wangu alikuwa hapo anafanya kazi. Nikawa nimechukua simu yake nampiga picha. Kampiga picha kutoka kule ndani, kule ndani, kule ndani, tukatoka. Tulivotoka, nilikuwa nampigia pale nje, akawa anachapia chapia pale plaster. Nikarudi nikawa nimesimama hapo na search search simu yake. Alikuja mtu mmoja mrefu. Akafika pale akamwambia yule fundi wangu kwamba naomba niende na huyu kijana wako mara moja anipakishie mzigo hapo kwenye gari langu niondoke. Akamwambia sawa. Nikamwambia fundi wangu chukua simu yako basi nikapakize mzigo. Akamwambia nenda nayo, si unarudi? Nikamwambia sawa, narudi. Nikaweka simu mfukoni nikawa naondoka. Wakati ninaondoka likaja gari, ambapo hilo gari ilikuwa ni taxi, ilikuwa imepita muda wakati sisi tukiwa kanisani napiga picha kule, ilipita hapo. Kwa ilipofika pale dukani ikawa imepunguza pole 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 pole, ikapanda daraja ikaingia kwenye fence, sikujua imeenda wapi. Kwa hiyo wakati ule askari ule ametoka kule kwenye fence akaja akanifuata. Yule mtu ambaye sasa nilikuja kugundua kwamba ni askari, akanitoa pale polepole na ile taxi ikawa narudi polepole, ilifika pale barabarani ikasimama. Ilivyosimama wakanifuata mimi. Wakatoka wanne na yule alikuwepo watano. Akaja askari akanishika looks. Hapo nilikuwa sitambui kwamba ni askari. Nikamuuliza tatizo nini? Ana nguo za kiraia. Tatizo nini? Mimi si nimeambiwa naenda kupakiza mzigo. Akaniambia twende utajua mbele kwa mbele. Wakanikamata akanivuta, nikamuita yule fundi wangu naye akaja mbio mbio akauliza tatizo nini? Akasema huyu mdogo wako huyu anazali huyu. Twende ataenda kujua huko mbele. Wakanichukua akanipakiza kwenye gari. Akataka kunifunga pingu, wenzake wakasema yule alikuwa ameshika luksi. Akasema usimfunge pingu kwa kuwa hajaleta ubishi, mwache. Akaingia kwenye gari wakakaa pembeni na pembeni, mimi nikakaa katikati, tukashuka. Simu zangu akachukua. Nikamwambia naomba basi simu yangu nimtaarifu hata dada yangu au baba yangu kwamba nimekamatwa na polisi napelekwa kituoni. Akaniambia hakuna. Tumeshuka tumetembea tembea na gari, tumefika sehemu moja inaitwa Kisimani. Akasema dada yako anaitwa nani? Nani yuko nyumbani? Nataka nimfahamishe dada yangu yuko nyumbani. Anambia dada yako anaitwa nani? Akamwambia anaitwa Neema. Akasearch jina, akaandika message kwamba ninaenda kituoni nimekamatwa, naomba unifuatilie. Basi tukashuka mpaka kituoni, tukafika kituoni. Tukafika kituoni, kaingizwa chumba ambacho ndio hicho ndicho hojiwa. Kufika pale nimekaa, kosa nini nauliza? Naambiwa umempa ujauzito mwanafunzi. Nikifikiria ujauzito mwanafunzi, mwanafunzi gani? Ni mwanafunzi gani mimi niliyeko na mahusiano naye? Au ni mtu gani ambaye nina uhusiano naye? Mtaje basi nimjue. Akasema atakuja utamuona. Atakuja utamuona. Kaambia sawa. Tukawa tumesubiri pale, wakati anaandaa makaratasi kwa ajili ya kutoa maelezo, akakaa hapo. Baada ya muda kidogo simu ikapigwa. Akawapigia simu Alimpigia mtu simu akamwambia yule jamaa tayari tumemkamata. Awali ya yote, kabla ya hapo kukamatwa kwangu na kabla sijaelekea kule kanisani, alipita baba yake Maria. Akalivopita akaniona pale, akawa amepita. Kwa sababu mimi sikuwa na mambo naye wala sikuwa najua, sina tatizo naye.
Na huyo Maria ndo huyo binti aliyesema umembaka.
Maria ndo binti mwenyewe alipita. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa ametoa taarifa kwamba kule yule jamaa ameonekana mahali fulani, nendeni mkamchukue. Basi wakati ule tuko pale, polisi yule akapiga simu kwa mtu akamwambia tumemkamata yule jamaa, mlete basi huyo binti. Akamuuliza na mama yake, akamwambia usimlete na mama yake, kwani mama yake ana tatizo gani kwamba yeye ndo anaenda kupimwa? Basi kasubiri pale kwa muda, alikuja jirani tofauti na mzazi wake. Alikuja jirani akamleta pale, akaingizwa pale. Nikaambiwa huyo hapo ndo umempa ujauzito. Nikamwambia ujauzito, mbona mimi sina uhusiano naye? Akaniambia ndio utajua. Akatoka pale akatafuta askari, wakashuka kumpeleka hospitalini kwa ajili ya kupimwa. Akapelekwa pale, mimi nikabaki pale naandika maelezo. Amefika pale naandika maelezo, askari ananiuliza mimi nabisha, huyu mtu sijai kuwa na mahusiano naye. Huyu mtu mimi namuonaga tu, yani sina hata ukaribu naye ambao unaleta hata hofu kwamba mimi nina uhusiano naye. Askari anaandika maelezo, anaandika maelezo, anaandika maelezo, anaandika maelezo. Akaandika, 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 akaandika. Mwishoni akaniambia saini hapa. Nikasaini. Saini na upande huu. Akaniuliza nani ukipenda aje awe anashuhudia maelezo yako kuyasikiliza. Nikamuuliza dada yangu huyo nilompigia simu, ulomtumia SMS, angependa awe anasikiliza maelezo wakati nayatoa. Akasema anaitwa nani? Anambia Neema Frank Abraham. Ambia andika hapo kwa herufi ndogo. Mimi alinishinikiza mimi niandike kwa herufi kubwa, alafu kwa dada yangu ni saini kwa herufi ndogo. Yani herufi zangu zote nimeandika kubwa. Herufi za majina ya dada yangu nimeandika kwa herufi ndogo ili kutofautisha mwandiko. Akanipa uthibitisho, analazimisha andika uthibitisho huku akiniari ananiarathi na askari wenzake alikuwepo pale.
Alikuwa anakufanyaje hadi wanakuletea?
Kwa kunilazimisha. Na kwa kuwa mimi sijaishtakiwaga wala sijaipata kesi yoyote wala sina uzoefu wa kesi yoyote wala sijui namna ya kujitetea pale mahakamani. Nikaona watu watanipiga stori zao, nasikia stori za polisi, nasikia watu wanapigwa sana. Ilinibidi nikaandika uthibitisho pale na kama jinsi nilivyosaini, basi nikasubiri. Wakati ule ule baba yangu alikuwa ameshapata taarifa, alikuwa na namba za ule askari. Hakujua kwamba ni yeye ndo ananioji wala. Akampigia simu akamwambia nasikia kijana wangu yuko hapo. Akamwambia ni kweli ndo huyu niko naye hapa. Akamwambia ana shida gani? Akamwambia ana shida ya kula tamu ya mtoto. Mzee nimsikia tu amecheka, akasema mbe nakuja hapo. Basi kasubiri maelezo, nikakaa hapo. Baadaye nikaja nikaingizwa kituoni, mzee akaja akaniuliza, nikamwambia kweli nahusishwa kumpa mtu fulani ujauzito na wakati mimi sijahusika na hicho kitu na wala sitambui, na ila anahusishwa. Na sasa hivi hapa ni tayari nimeshatolewa kule maelezo yametokea. Akaniambia basi kama ni hivyo ngoja mimi niongee nao tuone tunamalizaje hili jambo. Akaenda kuongea nao, akaniambia ngoja tuongee nao, akarudia akaniambia ngoja tuongee nao tupate dhamana. Basi nikaingiwa tayari nimeingia sio muda wa saa 10 nikawa nimeingizwa lock up. Akaniambia, akaja akanirudia akaniambia dhamana tusubiri labda kesho niende nikapambane. Akaenda akapambana akapambana akapambana, akanirudia tena jioni akaniambia dhamana imekosekana bado inasumbua. Akapambana akapambana akapambana, anazungushwa. Akija mchana ananiambia dhamana bado inasumbua. Akapambana jioni akaja akaniambia nikwambie kitu, subiri kesho tena hivyo hivyo. Akaja jioni askari mpelelezi akaniambia kwa sababu anamsumbua mzee kuhusu dhamana, akaniuliza wewe ulikuwa mwanafunzi? Nikamwambia ndio ni mwanafunzi, sasa hivi nina mwezi mmoja tu kutoka shuleni. Akaniambia sasa tunataka Cheti chako ili tuweze kukupatia dhamana. Angali cheti siwezi kuwepo nacho, maana nina mwezi mmoja tu kutoka shuleni, matokeo siyajui, cheti sijui. Anataka cheti ndo anipe dhamana. Basi hapo mzee alikuja, mambo yakawa na mimi mwenyewe nikawa nimeridhika kwamba mambo ni magumu, siwezi nikapata tena dhamana hapo polisi. Nilisubiri, akaniambia subiri tuende, tutapambana kule mahakamani, utapata kule mahakamani, sio kama hapa. Basi kavuta subira, kesho nikapelekwa mahakamani. Mahakamani ilivyofika kasomewa shtaka, nikamwambia hapana, sihusiki. Shtaka la pili nikasomewa, nikamwambia sihusiki. Haya, kuna mtu atakuwekea dhamana bondi milioni 2, nikamwambia yupo nani? Nikamwambia mzazi wangu huyo. Akasimama barua, akapeleka barua. Bahati mbaya sana palikuwa na mapungufu, hakukuwa na passport yake pale kwenye ile barua. Kwa hiyo ikanilazimu tena kwenda magereza ili mpaka hiyo passport iwekwe pale, alafu nitumiwe remove order, alafu ndo nije nichukuliwe kule nitoke. Kwa hiyo nikaenda magereza kule nikakaa siku mbili, siku tatu, nikaja nikarudi kwa remove order nikatoka. Kaendelea na kwenda mahakamani nikiwa nje ya dhamana. Kila mara kwenye tarehe nikifika naenda nasikiliza, ikiwa imepigwa tarehe nasubiria, naenda hivyo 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 hivyo, siku kwa siku naendelea kusonga mbele. Baba wa mtoto kuna siku anatokea, kuna siku atokei. Kuna siku anatokea huyu jirani na mtoto anamleta. Kuna siku anatokea, kuna siku hawatokei kabisa. Siku ambayo baba mtoto atokei na mtoto atokei na yule jirani atokei, lazima atokee nani huyu askari mpelelezi. Askari mpelelezi anakuja pale kuhakikisha kwamba Tumaini nimefika pale mahakamani, nimepangiwa tarehe gani, atoe taarifa kwa hawa walionishtaki kwamba wamefika ni tarehe fulani, ili waweze kujua taarifa. Kwa hiyo huyu askari mpelelezi akawa anafuatilia kweli kweli, kila mara anafuatilia, kila mara anafuatilia. Yaani wakikosekana tu wale kuja, yeye lazima aje pale mahakamani kuhakikisha kwamba nimefika, ni tarehe gani imepangiwa, hivyo hivyo. Basi kaenda kaanza kuongea mashahidi, mashahidi wakaongea, Maria mwenyewe akaongea. Siku hiyo ushahidi wake tumeingia mahakamani pale, ilikuwa ni chamber court, ushahidi ukaanza kutolewa. Kaulizwa, hakimu alimuuliza, we nani? Akasema mi baba wa mtoto aliyeshtaki. Akamwambia kama ni baba wa mtoto huyu akitoa ushahidi haupaswi kuwepo hapa kabisa, kaa mbali na hapa. Akaingia babangu akaa kwenye ile nafasi alikuwa amekaa. Sasa pale mahali ambapo kwamba alipotoka, alipokaa, yani amemfesi mtoto hivi machoni, kwamba alitoka hakimu hakuweza kumuona, lakini alitoka akaenda akasimama sehemu ambayo anamfesi hivi mtoto, ambacho hawezi kubadilisha yale kitu alichokuwa amefundishwa. Kile kitu alichofundishwa ndio hicho hicho amenyoka kukisema, kwa kuwa hawezi kubadilisha maneno, hata kama alikuwa na nia ya kubadilisha, hawezi kubadilisha, maana babake anamfesi macho kwa macho, anabadilisha vipi? Akamfesi hivyo. Basi akasema jinsi kama babake alivyomuelekeza. Nikamwambia hapana. Nikamhoji maswali pale, ila maswali yenyewe hakuwa na nguvu wala sikuwa na maswali mengi ya kuhoji kwa sababu sijui sheria. Na mimi kitu kingine nilikuwa naona naamini kabisa kwamba hata kama ikisikilizwa mpaka mwisho mimi nitaachiwa tu. Sina hatia. Sina hatia.
Utumii nguvu kujitetea.
Situmii nguvu. Kwanza sina hatia, alafu sijui sheria. Situmii nguvu yoyote. Basi kujua shahidi wa huyo, akaujua mama yake, akaeleza jinsi alivyogundua mtoto wake ana ujauzito, akaujua mwalimu, akaeleza kwamba jinsi wewe alikuwa mwanafunzi, akaujua daktari, akaeleza jinsi alivyokuwa ameenda binti ampelekwa akampima, akaujua askari, akatoa yale maelezo yake. Maelezo hayo nilibahatika kuyasikia siku hiyo. Na siku hiyo ndio nilikuwa nimebahatika kusikia kwamba kitu kilichokuwa kimeandikwa kule kwenye yale maelezo. Iliniuma sana kwa sababu vitu walikuwa wamesoma pale ni upuuzi mtupu, matusi matupu. Yaani kwamba mimi ndo nimeyasema hayo, kwamba nimetoa maelezo hayo kwa kinywa changu pale polisi wakati wa kutolewa maelezo. Yaani ametaja kwamba nilikuwa nimefanya kitendo hiki na binti huyu, Siku fulani, siku fulani nilifanya mara ngapi hiyo siku hiyo. Maelezo yani machafu kweli, ambayo hata nini yalinifanya mpaka hata pale mahakamani siku hiyo nilipaniki kweli.
Sasa kisheria kinachotakiwa ni kwamba maelezo unayotoa polisi ndiyo yasomwe mahakamani. Ilikuwaje maelezo hayo unasema yalikuwa tofauti? Haukuwa umeongea wewe, na kama haukuwa umeongea na kuyaandika wewe, ni nani aliandika?
Maelezo hayo aliandika askari mpelelezi mwenyewe, akanishinikiza kusaini upande wangu, akanishinikiza kusaini upande wa dada yangu ambaye hakuwepo wakati nasikiliza, kwa kusaini kwangu kwa herufi kubwa, kwa kusaini kwa dada yangu kwa herufi ndogo, tofauti ile tofauti. Na uthibitisho pia akanilazimisha kusaini.
Ushahidi mwingine pia ambao uliletwa mahakamani, labda ambao ulisaidia mahakama pia kuhukumu miaka 60, yalikuwa ni maelezo ya Maria ambaye ni muhanga. Yeye aliongea yapi ambayo uliona kabisa hakukutendea haki, japo ulikopo haujui sheria, lakini ukasema hichi anachokiongea kiukweli hakikuwa hivyo?
Maria yeye alisema kwamba mimi na ndio mhusika, na mimi ndio mhusika wa kumpa ujauzito. Nilimhoji nikamwambia, mbona unasema kwamba mimi mhusika, kani mimi namjua kwamba ni mtu fulani ndo amehusika? Na hata kule wakati maelezo ya polisi kule anajaribu kutaja kwamba anasema mimi nilimwambia yule askari mpelelezi, unaniambia kwamba mimi nahusika kwamba kumpa ujauzito huyu, angali mimi namjua mtu alimpa ujauzito.
Na ilikuwaje rahisi wewe kumjua?
Nilikuwa namjua kwa sababu ni jamaa wa rafiki yangu, ni jamaa yangu yani. Ni rafiki yake rafiki yangu. Ndio.
Nakumbuka hata wakati tunafanya interview ile mwaka 2020, Maria alitueleza na tulifanikiwa kwenda kumuona hata huyo mtoto na huyo ambaye unasema ni rafiki wa rafiki yako pia. Mtoto alivyozaliwa ubini wa jina alipewa kule na alienda kulelewa na wazazi wa huyo mtu unayemtaja. Kwa hapo tunaelewa hukumu ikawaje baada ya wewe kueleza kwamba unamfahamu huyo anayehusika na kwa nini anakutaja wewe. Maelezo yako mahakama iliyaamini ama bado hayakuwa na uzito huo?
Hukumu ilitoka visivyo, tofauti na mimi jinsi nilivyokuwa naamini kwamba sijatenda, nina haki, nitakuwa huru, nitachia kwenye hili. Hukumu ilitoka, nimefungwa miaka 30 kosa la kwanza la kubaka, kosa la pili miaka 30 kosa la kumpa ujauzito. Makosa mawili yote adhabu zake ziambatane, miaka 60 mara mbili kwa siku moja ziambatane. Kwa hiyo ni miaka 30. Baada ya kusoma hukumu ile nikaulizwa nitakata rufaa, nikasema ndio. Angali bado naitikia kwamba nitakata rufaa, lakini sijui kwamba hiyo rufaa naikata vipi. Sijui hata hiyo rufaa inasema nini. Mimi nimeitikia tu. Ila mimi nilikuwa sijui kwamba kuna kukata rufaa jinsi anavyosema kwamba inakatwaje. Basi nilitoka, nilikaa pale, niliwasiliana na mzazi wangu vizuri, nilitoka pale tukaelekea, nikapelekwa kituo cha polisi. Kituo cha polisi nikakaa, ilifika mida ya saa 1 alinipeleka kwenye dirisha la mlango wa mahakama wa kituo cha polisi. Alikuja askari akaita, sikumuona, aliita kwa mbali, Tumaini Frank Abraham. Nikaitika nikasema nipo. Nikaenda mlangoni, nikajua kwamba ni mzazi wangu anakuja kuniletea chakula kwa ajili ya ile ni usiku. Kufika mlango dirishani nakuta ni askari mpelelezi. Akaniambia hilo ndo tulikuwa tunalitaka, hilo ndo tulikuwa tunalitafuta hilo. Nilishikwa na hasira, nikamtukana, nikarudi nikakaa. Ilivyokuwa kesho yake nikapelekwa gerezani. Ndio.
Ukaenda ukapigwa namba, kunyolewa kipara na kuvaa sare za magereza. Tutarudi kwenye sehemu ya pili, lakini leo hii tunazungumza naye kutoka kufungwa miaka 60 Tumaini yuko huru, lakini miongoni mwa watu ambao pia kwenye simulizi yake utasikia kwenye sehemu ya pili ni aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya, miongoni mwa watu ambao walikutana nao gerezani na kuna namna ambavyo amekuwa alama kwenye maisha yake pia atatueleza kwenye sehemu hiyo ya pili. Usikose kufuatilia mwendelezo huu wa Tumaini kwenye sehemu ya pili. Kuna mengi sana ambayo huko tutayazungumza pia. Akiwa gerezani mama yake alifariki kwa kuugua na mambo ni mengi sana ambayo kwenye sehemu ya pili naamini tutapitia kuzungumza haya. Lengo pia wale wanaotoa haki wajue kwamba sio kila wanayemhukumu ana hatia, huenda wakati mwingine anashindwa tu kujieleza na anakutwa na hatia ambayo haikumstahili. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri. Safi.
Kwanza ilikuwaje?
Siku ya kwanza ilikuwa kwangu ngumu sana. Kwanza nilipofika na kuandikiwa hii namba, nilifika pale eneo la ofisi.
Unahisi papo? Sasa hivi hauna bana.
Nishazoea kuangalia hapa kwamba yaani nikitoka kwanza mimi ni mfungwa namba 430, nilikuwa mfungwa namba 434 2018. Nikitoka 2058. Mambo yakawa magumu kweli kweli yani. Kaja jamaa mmoja akanichapa fimbo. Hiyo nilishindwa kuivumilia, iliingia vizuri kweli kweli. Ni hiyo ya makalio. Iliingia kweli kweli vizuri, nikasimama. Nikamwambia unanichapia nini wewe? Ananipiga, wakaja wengi. Ase nilishushwa mvua, fimbo za mvua. Fimbo za mvua, yani hazijulikani, hata sijui hata nani ananichapa wala si, yani hata kumuona vizuri kwamba ni fulani kwa ananichapa siwezi kujua ni nani. Chapa viboko vya kutosha. Kalio kilishika hata libwenye limekuwa kama mbao. Hivyo viboko vilivyoingia kweli kweli.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.